Hivyo namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Bishop Kalinga na mama
Amen.
kwa kunipa nafasi ya kuwa kwenye madhabahu hii takatifu, madhabahu yenye nguvu, uweza na mamlaka wa Mungu.
Amen. Amen.
Nimekuja mahali hapa, nimekutana na nguvu za Mungu, nimeona ukuu wa Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yayo.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa pia.
Amen.
Mungu awabariki watu wa Mungu, maana Mungu amekusudia asubuhi ya leo tukutane.
Amen.
Hii ni kukutana kwa namna ya kiungu.
Amen.
Haleluya.
Jesus.
Sichukulii kitu chepesi, lakini kuna mpango wa Mungu mimi kuwa hapa leo.
Amen.
Na wewe kuna mpango wa Mungu kuwa hapa leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka nifundishe kuongozwa na Roho ya. Kuongozwa na Roho. Haleluya. Na Galatia 5 mstari wa 16.
Amen.
Amba tuanzie hapo.
Ya sura 5 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen.
Basi nasema enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Endelea kidogo.
Amina. 17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho. Endelea.
na roho kushindana na mwili.
Na roho huwa inashindana na mwili. Endelea.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnavyotaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema enendeni kwa Roho.
Amina.
Nataka nikwambie kanisa la leo, kanisa la Sinai, tunatakiwa tuenende kwa Roho.
Amina. Amina.
Kwa sababu ndani ya Roho Mtakatifu ndipo kuna maisha yetu.
Amina.
Ndani ya Roho Mtakatifu ndipo kuna ushindi wetu.
Amen.
Ndani ya Roho Mtakatifu ndiko kuna kuinuka kwetu.
Amina.
Ndani ya Roho Mtakatifu ndipo kuna mpenyo wetu.
Amen.
Roho Mtakatifu anapokuwa amekaa ndani yako, haji kwa kazi ya kunena kwa lugha.
Amina.
Amekuja kwa kazi ya utendaji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wananena kwa lugha kweli, mmejazwa Roho, lakini hamjampa nafasi achukue nafasi.
Amina.
Roho Mtakatifu hajaja kwa ajili ya kunena, haitoshi kunena kwa, haitoshi, yani kunena kwa lugha ni kitu kidogo sana kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kunena kwa lugha ni kitu kidogo sana kwa Roho Mtakatifu. Hakuja ili tunene kwa lugha.
Amina.
Alikuja kwa ajili ya utendaji wa kazi za Mungu.
Amen.
Tazama, Yesu anasema, ninaondoka, ninawaachia msaidizi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninaondoka, ninawaachia nani? Msaidizi.
Msaidizi.
Anapokuwa amekuja kwa maisha yako, amekuja kukusaidia. Mahali ambapo huwezi kufika, Roho Mtakatifu atakufikisha. Mahali ambapo kwa nguvu zako huwezi kuingia, Roho Mtakatifu atakuingiza. Mahali ambapo huwezi kusikia, Roho wa Mungu atakupa neema ya kusikia. Sasa lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi. Usimfungie Roho Mtakatifu kwenye boksi. Kanisa limemfungia Roho Mtakatifu kwenye boksi. Roho Mtakatifu anashindwa kufanya mambo makubwa, ishara na ajabu kwenye kanisa la Tanzania, kanisa la dunia kwa ujumla, kwa sababu Roho Mtakatifu wameminya. Haleluya. Anaweza akaingia ndani yako, lakini ukaminya, ukamzuia kabisa asifanye mambo makubwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila moja hapa duniani unapokuwa umeokoka, karama zipo. Kila mmoja ana karama. Haleluya.
Amen.
Lakini unapokuwa umeminya Roho Mtakatifu, hata ile karama iliyoko ndani yako huwezi kujua ni kitu gani unatakiwa ufanye duniani. Hujaokoka ukae upashe viti. Umeokoka umtumikie Mungu, na huwezi kumtumikia Mungu kama hujaongozwa na Roho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naongea na kanisa la Sinai.
Amina.
Naongea na watumishi wa Mungu.
Amen.
Umejazwa Roho, unanena kwa lugha. Kinachofuata ni nini? Haleluya.
Amina.
Kinachofuata nini? Lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi.
Kanisa lazima tumpe Roho Mtakatifu nini? Nafasi.
Amina.
Nafasi ya upana kabisa.
Amina.
Nafasi ya kufanya uisikie sauti yake.
Amen.
Nafasi ya kufanya akupe macho. Nafasi ya kufanya mkono wako uwe mkono wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Miguu yako iwe miguu ya Roho Mtakatifu. Macho yako yawe macho ya Roho Mtakatifu. Ndipo sasa tunasema utawala wake na maongozi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu mpe ruhusa akutawale na kukuongoza. Lakini leo Wakristo tunajiongoza wenyewe.
Amen.
Yuko ndani yetu lakini hatujampa nafasi ya kutuongoza. Na ndio maana maisha yetu ni magumu, maisha yetu hayana mwelekeo kama kanisa. Sisemi Sinai, tunasema kama kanisa. Kwa sababu Roho Mtakatifu hana nafasi tena makanisani.
Amina. Amen.
Na yeye ndio mtendaji mkuu. Miujiza, ishara na ajabu, kila kitu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu Kristo aliondoka, yuko mbinguni kwa Baba, akasema tazama mimi naondoka na waachia msaidizi.
Amina.
Kwa hiyo katika maisha yetu hapa duniani anaye operate ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio mfanyaji mkubwa, Roho yeye yule yule. Mwingine karama ya unabii, mwingine karama ya kuomba, mwingine karama ya kufungua wengine, mwingine, lakini Roho ni yeye yule yule.
Amina.
Mfanyaji mkuu ndani ya kanisa ni Roho.
Amina.
Sasa kama mfanyaji mkuu ndani ya kanisa ni Roho, mfanyaji mkuu kwenye maisha yako wewe ni Roho.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mfanyaji mkuu kwenye maisha yako ni nani? Roho. Usipompa nafasi hata kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, huwezi kuinuka.
Amina.
Ndio maana mimi wanasema Roho Mtakatifu, bila ya wewe mimi siwezi.
Amina.
Bila ya wewe siwezi kuinuka.
Amen.
Bila ya wewe siwezi kusonga mbele.
Amina.
Bila ya wewe siwezi kuona.
Amen.
Wewe unaangalia mwilini, lakini Roho Mtakatifu akichukua nafasi utaanza kuona rohoni. Maisha yetu yanaanzia rohoni. Life is a spiritual. Rohoni. Wewe uko rohoni, unaishi rohoni, unatembea rohoni.
Amina. Amen. Amen.
Hivi mwilini ni madhihirisho ya rohoni. Arabasheketebo. Sisi ni wa rohoni.
Amen. Amina.
Sisi ni wa rohoni.
Amen.
Na kama wa rohoni lazima tuenende kwa roho.
Amina.
Ili tusisitimize tamaa za mwili. Nikisema tamaa za mwili, watu wengi wanakimbilia uzinzi. Hata maisha ya kawaida tu unaweza kuwa na matakwa yako. Sio mzinifu, lakini umpi Roho Mtakatifu nafasi, kwa sababu hata anapojaribu kujitokeza kukuelekeza, una matakwa yako, una akili nyingi, humngoji Bwana, humsikilizi Mungu, humsubiri Roho akupe majibu.
Amina.
Hata safari zako, mwenendo wako, chakula unachopika nyumbani, sometimes muombe Roho Mtakatifu, nipe neema.
Amen. Amina.
Kwa sababu huwezi kujua hata jikoni unapopika nani amekuja katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Roho gani imeingia? Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatupa macho.
Amen. Amina.
Na ukiwa na macho utaishi maisha ya ushindi, maisha ya mafanikio.
Amen. Amina.
Kwa sababu huwezi kwenda kuweka biashara mahali popote ukiongozwa na Roho. Kuna mahali atakupeleka.
Amina.
Kwamba hapa ndio nimekuweka uweke biashara. Na huwezi kufungua tu biashara yote kama unaongozwa na Roho.
Amen.
Atakupa biashara gani ufungue? Yamkini wewe unawaza kuuza nguo, Roho Mtakatifu akwambia uza maji ya jumla.
Amen.
Hello church.
Amen.
Hello church.
Amina.
Hello.
Tukiongozwa na Roho hatutaishi maisha magumu.
Amen.
Katika tabu zetu atatupa mwelekeo. Katika tabu zetu atatufungulia mlango.
Amen. Amen.
Amina.
Katika tabu zetu atatupa mpenyo.
Amina.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio pekee anaweza kukuambia pita huku, nenda huku, na si mwanadamu awaye yoyote.
Jesus.
Amina.
Naongea na kanisa.
Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mna baba mzuri na mimi ni baba, na mimi pia ni baba yangu. Msipomruhusu Roho akachukua nafasi, baba hata akiomba usiku na mchana hakuna kinachotokea.
Amen.
Kweli.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakutegemea wewe.
Amina.
Wewe umempokeaje, na wewe umemkubaliaje, na wewe unamsikiliza kiasi gani, na wewe unamngoja kiasi gani, na wewe unamtumainia kiasi gani, na wewe umempa kwamba awe msaidizi kweli.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana watu wengine hata Roho Mtakatifu anawapa mashauri hawataki. Kuongozwa na Roho. Lazima ukubali Roho Mtakatifu achukue nafasi, atawale roho yako na kuiongoza, atawale akili zako na kuziongoza, atawale hisia zako na kuziongoza.
Amina. Amina. Amina.
Ndipo kutakuwa hakuna kufeli.
Amen. Jesus.
Amina.
Kufeli kwingi kwa sababu tuko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini hatujampa Roho Mtakatifu nafasi. Atawale roho, atawale akili, atawale maisha, atawale njia zetu, atawale macho, jinsi ya kuona.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu wa jinsi ya mwili hawezi kupokea vitu vya rohoni. Ndio maana unahitaji uwe wa rohoni ndipo upokee vitu vya rohoni vinavyotoka kwa Baba.
Amen.
Kama sio wa rohoni, chochote kinachokuja kwenye madhabahu hutatoka na kitu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu yoyote ambaye asili yake ni ya mwilini hapokei kitu chochote cha rohoni. Unahitaji Roho wa Mungu. Hata katika kusikiliza akupe ufunuo.
Amina.
Oh, shanda raba.
Amen.
Jesus, Jesus.
Hata mtumishi wa Mungu anaposimama, bishop anapohubiri, lazima upate ufunuo wa kile kinachosemwa. Na kama hujapata ufunuo utatoka mtupu, na mwaka kwa mwaka kutoka kwenye hili kanisa hakuna kinachofanyika kwenye maisha yako.
Jesus.
Kwa sababu Mungu wetu analituma neno lituponye. Lakini bila ufunuo neno haliwezi kuishi, haliwezi kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Na ufunuo unaletwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Naongea na mtu?
Ndio, amina.
Naeleweka mali hapa?
Ndio.
Ufunuo wa neno la Mungu unaletwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ufunuo wa Mungu ndani yako, ufunuo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo Roho Mtakatifu ndo anayemfunua Kristo ndani yetu. Ni Roho Mtakatifu ndo anayeweza kumfunua Kristo ndani yako.
Amina.
Ni Roho Mtakatifu ndo anaweza kumfunua Mungu Baba ndani yako.
Amina.
Ni Roho Mtakatifu anaweza kufunulia wewe ni nani.
Amen.
Huwezi kuishi tu kanisani bila kujijua.
Amina.
Umeitwa wewe unaabudu mahali hapa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe ni nani? Ulishajiuliza ukamwambia Roho Mtakatifu, nataka unifunue.
Amen.
Nitoe ndani nilete nje.
Amina.
Roho Mtakatifu nitoe ndani nilete nje. Nijijue, nijitambue.
Amina.
Nimesimama wapi? Natakiwa niwe nani? Nifanye nini?
Amen.
Lazima akutoe ndani akulete nje. Ni Roho atakufunua.
Amen.
Jesus.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu wewe ni wa ndani. Huu mwili ni boksi tu, lakini wewe ni wa ndani. Yule mtu wa ndani, yule aliyekusudiwa atoke ndani aje nje.
Amina.
Ili madhihirisho ya Mungu ndani yako yawe wazi.
Kweli.
Naongea na mtu mahali hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Basi nasema enendeni kwa Roho. Hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, uchungu. Hapa ananielewa?
Amina.
Nani anasema hii ni ya kwangu?
Amen.
Ni ya kwangu.
Ni kwangu.
Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, una mafuta makubwa, mwinjilisti mkubwa, nabii mkubwa, unaweza kuwa mchungaji mkubwa, lakini usipomruhusu Roho akakuongoza, madhihirisho, Madhihirisho ya Mungu utayasikia kwa majirani.
Amina. Amina.
Matendo makuu utayasikia kwa majirani.
Amina.
Hana mtu, hana ubaguzi, anafanya kwa kila mmoja.
Amina.
Yoyote aliye tayari kutumiwa, utatumiwa kwa namna ya ajabu ukitaka akutumie.
Amen.
Kuna mtu mmoja hapa Mungu ameleta neno kwa ajili yake.
Amina.
Yamkini umekula msoto na hujui msoto umebaba, mbona nimefunga lakini sikuoni?
Amina.
Baba, mbona mimi natoa fungu la 10? Baba, mbona mimi hiki na hiki lakini leo amekuja kwambia hivi, amua leo uongozwe na nani? Na Roho.
Amina.
Labda unajiendea kwenye biashara zako, hujaambiwa kanunue mboga mboga, wewe ushabeba tenga la mboga kwa sababu mama fulani anauza mboga.
Amina.
Anayeongozwa na Roho haigi maisha, anakuwa unique. Mwambie wewe ni unique, wewe ni wa tofauti.
Amen.
Mtingishe mtu mwambie wewe ni wa tofauti.
Amen.
Mwambie ukiongozwa na Roho utakuwa wa tofauti. Yaani wewe na wewe hutabeba tenga la perege.
Amina.
Naona mama fulani anauza perege, anauza kweli, na mimi bwana kanunue perege. Ndio ulivyoambiwa na Mungu. We ni mwana wa Mungu.
Amina.
We ni mwana wa nani? Wa Hakikisha Roho anakwambia.
Mungu. Amina.
Anaweza kumwambia wewe sio wa perege, wa kuuza matunda matunda.
Amen.
Na kupitia matunda akainuka. Haleluya.
Amen.
Ninamaliza sasa hivi. Bwana asifiwe. Tumalizie, twende mstari wa 12. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amina.
Hajasema waliojazwa.
Amen.
Hello church.
Amen.
Hello kanisa la Bwana.
Amen.
Hello.
Hajasema waliojazwa. Wale wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sio waliojazwa.
Amen.
Sio waliojazwa, bali wale wanaoongozwa.
Yes.
Na Roho.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukajazwa na usikubali kuongozwa. Usiwe mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Bali wao wanaoongozwa nani? Na Roho. Hao ni wana wa Mungu. Unapoanza kuongozwa na Roho, utakutana na vikwazo vingi.
Amen.
Kwa sababu shetani atajaribu kukuvunja nini? Moyo. Lakini amua kabisa kwamba sipindishi. Ndugu atakukataa, watu hawatakuelewa. Unaweza kuwa ni nabii mkubwa. Kama kuna manabii feki na wakweli wapo.
Amina.
Amen.
Kwa nini mmeng'ang'ania feki? Ina maana Mungu amekufa, Mungu hana watu wake kabisa chini ya jua.
Wapo. Amina.
Kama kuna mitume wa uongo basi wa ukweli nao wapo.
Ndio.
Amen.
Kama kuna wainjilisti wa uongo basi wa ukweli wapo. Kwa nini
Amina.
Amen.
mwinjilisti akianza kufanya mambo makubwa huwa anasema hiyo roho nyingine? Kwa sababu wewe huongozwi na roho.
Amen.
Kanisa amka, usipende kuona tu vya shetani, vya Mungu havipo, ina maana havipo tena.
Amen.
Amina. Amen, amen, amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Nilimwambia Mungu, watu wengi wameelemewa na wanasema kuna nabii, kuna manabii wa uongo, si mitume wa uongo. Mungu, mimi ni wa kweli. Na kama mimi ni wa kweli basi
Amen.
Amina.
kama kuna wa uongo basi yani nithibitisha kwamba bado umejisazia watu.
Amina.
Amen.
Bado umejisazia nini? Watu.
Watu.
Kwa na nakwambia hivi, unamzimisha roho au unampinga roho unapoponda watu ukidhani roho nyingine, kumbe unamzimisha roho.
Amen.
Usimzimishe roho.
Amina.
Amen.
Kama huelewi kitu nyamaza kimya.
Kimya.
Ni kweli.
Usimhuzunishe roho, usimzimishe roho, usimpinge roho.
Amina. Amina. Amen.
Unaweza ukawa hujui kwa mapana, mwana wa Mungu. Wewe ni kweli umeokoka muda mrefu.
Jesus.
Hatushindani miaka ya wokovu.
Amen.
Tunashindania kuongozwa na Roho.
Amina.
Amen.
Tunashindania nguvu za Mungu ndani yetu.
Amen.
Amen.
Tunashindania madhihirisho ya Mungu, uweza na mamlaka.
Amina. Amen.
Unatembea na nguvu.
Amina.
Miaka ya wokovu ndio nini kwanza?
Amina.
Unaweza kuwa na miaka ya wokovu mingi lakini kumekufa. Una jina lililo hai lakini umfu. Kwa sababu kama hakuna mtembeo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, wewe una jina lililo hai lakini u nini? Umfu. Naongea na kanisa.
Amen.
Amen.
Umfu. Leo mruhusu Roho Mtakatifu kuchukua nafasi.
Amen.
Akutawale na kukuongoza.
Amen.
Ayageuze maisha yako.
Amen.
Akunyweshe.
Amina.
Amen.
Anasema nanyi mtavikwa nguvu.
Amina.
Nataka leo tuombe Roho Mtakatifu atuvike nini?
Amen.
Nguvu.
Nguvu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Isaya 40 mstari wa mwisho. Twende
Isaya 40 mstari wa kwanza.
mstari wa mwisho kuanzia mstari wa 29, hebu soma.
Amina. Mstari wa 29 unasema, huwapa nguvu wazimiao.
Huwapa, hebu rudi juu kidogo.
Mstari wa 28. Je, wewe hukujua?
Ndio.
Hukusikia?
Ndio.
Yeye Mungu wa milele Bwana, muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Ndio.
Akili zake hazichunguziki.
Ndio.
Huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Wazimiao, Huongezea nguvu yeye asiyekuwa na nini kanisa?
Na uwezo.
Na uwezo. Endelea.
Hata vijana watazimia
Hata vijana watazimia,
na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka,
Na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka,
bali wamngojeao Bwana,
bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu,
watapanda juu kwa mbawa kama tai.
kwa mbawa kama tai, Watapiga mbio.
Endelea. Watapiga mbio.
Wala hawatachoka.
Wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu.
Watakwenda kwa miguu.
Wala hawatazimia.
Wala hawatazimia.
Amen.
Amen.
Bali wao wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya za biashara, nguvu mpya za uchumi, nguvu mpya za kufanya kazi, nguvu mpya katika kila eneo.
Amen. Amen.
Unapata nguvu mpya za kuhubiri,
Amen.
Amina.
nguvu mpya za kuhubiri, nguvu mpya za kufundisha, nguvu mpya za kila eneo za kushuhudia watu, bali huwaongezea nguvu.
Amina.
Amen.
Wale wasiokuwa na nini? Na nguvu.
Amina.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Jerusalem hata mvikwe nguvu.
Amen.
Amina.
Alikuwa anaelezea wajazwe Roho.
Amina.
Msiondoke Jerusalem hata mvikwe nini? Nguvu.
Nguvu.
Kwa sababu bila kuvikwa nguvu wasingeweza kuwa na ujasiri.
Kweli.
Walivyovikwa nguvu siku ya Pentekoste, Petro alikuwa na ujasiri sasa wa kutoka kusema hatujalewa. Lakini kabla hawajavikwa walikuwa wamejifungia kwenye chumba wakihofu na kutetemeka. Uko tayari kuvikwa nguvu?
Amina.
Amen.
Uko tayari Roho Mtakatifu akuvike nguvu?
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Msiondoke Jerusalem.
Amina.
Amen.
Msiondoke Sinai leo.
Amen.
Leo sikubali kuondoka bila kuvikwa nguvu.
Amen.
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 Ni mahali hapa.
Biashara yako iko kwenye kuvikwa nguvu.
Amen.
Amen.
Mafanikio yako yako kwenye kuvikwa nguvu. Kuinuka kwako kuko kushinda kwako vita.
Amina.
Wengi mna vita. Mizimu ya ukoo imewashikilia wengine hapa. Madhabahu za ukoo zinawazuia.
Ni kweli mama.
Lakini mkivikwa nguvu, swala sio mchungaji, swala sio apostle, swala sio bishop.
Amina.
Wewe mwenyewe ukivikwa nguvu utashinda na zaidi ya kushinda.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Ukivikwa nguvu watashindana na wewe lakini hawatakushinda.
Amen.
Amen.
Daudi alivyovikwa nguvu aliua simba, kaua dubu, akamua Goliath.
Amen.
Samson alivikwa nguvu alibeba mageti.
Amina.
Hakuna aliyevikwa nguvu akawa chini.
Amina.
Amen.
Hakuna aliyevikwa nguvu akawa chini. Hakuna
Amina.
Amen.
aliyevikwa nguvu akawa useless.
Jesus.
Amina. Amen. Amen.
Hayupo.
Amina.
Na hizi nguvu hazina mwanamke, hazina mwanaume.
Amina.
Amen.
Wake up.
Amen.
Amen.
Yeye Roho atakutumia vile apendavyo.
Amina.
Sikiliza, alikuwepo Debora, mwamuzi Israeli nzima, mwanamke mmoja Israeli nzima ilikuwa chini ya miguu yake kwa sababu alikubali kuvikwa nguvu.
Amina.
Debora alikamata Israeli nzima. Unaweza kuwa Debora wa sasa hapa Sinai, na kanisa likaamka kwa sababu Debora moja amesimama.
Amina. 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 Amen.
Acha kujidharau.
Amen.
Amen.
Na kazi haifanywi na mtu mmoja. Acha kumwachia bishop mzigo.
Amen.
Amina.
Amen.
Wako wapi kina Debora?
Amina.
Wako wapi kina Miriam?
Amina.
Wako wapi wanawake waombolezaji?
Amina.
Amen.
Ukivikwa nguvu utakuwa na nguvu ya uombolezaji.
Amen.
Roho ya uombolezaji, muombaji yuko wapi? Kwa sababu hatujakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Maombi yetu tunaandika, marufuku kuandika maombi.
Amen.
Amina.
Amen.
Unaandika maombi kwa sababu huna kitu. Arena of Liberty. Mimi
Amina.
Amen.
Apostle Devotha na watoto wangu hatuandiki maombi. Kwa sababu tunaposimama rianda basha, yeye anayatiririsha.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kikundi cha maombi kinapanga kabisa, tutaanza kuombea kanisa, tutaanza kuombea watendakazi, tutakuja tumwombee bishop, alafu mimi nafikiri tuombee uchumi. Are you serious? Mnaongozwa na Roho kweli? Kila siku mnaombea hayo, lakini mkiongozwa na Roho kuna kupanuka. Kuna kupanuka kwenye maombi. Hamwezi kumwombea tu bishop, baba wote nda muujiza. Kuna namna mtaanza kumwombea kwa kuflow, kwa kunena kwa lugha.
Amina. Amen.
Mkimuinua, mmemtegemeza kwa maombi.
Amen.
Lazima mtegemeze watumishi wa Mungu kwa maombi yenu.
Amen.
Amen.
Unawategemeza mpaka wanategemezeka.
Amen.
Amen.
Naongea na watu.
Amina.